Kabisa.
Tunaelimisha, tunaburudisha.
Tunaburudisha.
Ehe. Kwa hiyo inakuwa njema sana, mambo yanakuwa bie hapo. Karibu sana. Leo tunazungumza jambo letu kwa wanaume.
Kabisa.
Tuwekee vizuri hapo kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, kabla haujatuwekea hiyo mada, pia kufahamu wewe ni nani, alafu tuweze kuendelea na utuwekee mada yetu vizuri pale.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa Mwalimu David Sima na leo tutakuwa na mada nzuri kwa ajili ya mwanaume. Hata kama ni mwanamke unasikiliza, usikimbie, kwa sababu utamsaidia mwanaume wako na utamuombea mwanaume wako mambo gani ya msingi hayo. Kwa hiyo tutaangalia kiujumla mambo ya kuzingatia kwa mwanaume kwa ajili ya kuombea, kwa ajili ya kudumisha mahusiano yake.
Mambo ya kuzingatia kwa mwanaume kwa ajili ya kuomba na kudumisha mahusiano yake.
Yeah, kabisa.
Ya kuombea kwa ajili ya kudumisha mahusiano yake.
Yeah.
Okay, na mwanaume anatakiwa aanze na mambo gani hayo? Kwa hiyo tuanzie hapo, itakuwa vizuri, au labda utakavyotuanzishia hapo tunaweza tukapata kitu ambacho kinaweza kutupeleka mbele zaidi.
Yeah, kwanza nianza na utangulizi kama ifuatavyo. Mwanaume ana nafasi yake kama ambavyo mwanamke ana nafasi. Kwa hiyo mwanaume ni kiongozi. Biblia inamtambua mwanaume kama kiongozi, kama baba na pia kama mume.
Yeah.
Kwa hiyo ukisoma kwenye Waefeso 5:23, Biblia inasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo mwanaume yeye ni kichwa cha mkewe, yani ni kichwa cha familia. Kwa hiyo ukija kwenye familia, mwanaume yeye ndo kiongozi. Ipo hivyo. Yeye ni kiongozi wa kila jambo ambalo lipo nyumbani kwa mke wake. Kwa hiyo mke anawajibika kwa nani? Kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Na mwanaume Biblia inasema kichwa chake ni Kristo. Na mwanaume anawajibika kwa Kristo. Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye anawajibika kwa Kristo, na yeye mke wake atawajibika kwake. Kwa hiyo hiyo ni flow ya namna ambavyo inatakiwa iwe kwa namna ya uongozi, kwamba yeye ni kiongozi. Sio tu kiongozi, yeye ni baba kwa watoto, pia ni mume kwa mke wake. Mwanaume anawindwa sana. Kama unafuatilia vizuri, ukiangalia tangu nyakati za Musa, mwanaume anawindwa sana. Adui hataki mwanaume awepo. Akiwepo anatumia namna yote ya kumharibu. Kwa leo tutaangalia ni mambo gani ya kuzingatia kwa mwanaume. Katikati ya ulimwengu ambao unamuwinda mwanaume, tutaangalia ni mambo gani hayo. Ukiangalia wakati wa nyakati za Musa, mwanaume aliwindwa ili auawe. Nakumbuka mpaka mama yake na Musa akamficha mtoto miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu akaona atajulikana, akaenda akamweka kwenye kisafina, akamweka kwenye mto. Yule mtoto wa Farao akamchukua. Kwa hiyo mwanaume amekuwa akiwindwa sana. Ukija hata nyakati za wakati wa Yesu, Herode alimuwinda sana mtoto Yesu. Akaamuru wauawe watoto wa kiume wote. Kwa hiyo mtoto mwanaume anawindwa sana. Hata sasa hivi kuna nyakati, kuna mambo ya ushoga, mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Hizo ni harakati zote za kumharibu mwanaume. Kwamba mwanaume ashindwe kuzalisha. Mwanaume ile yaani akiwa kama mwanamke, maana yake anakosa ile wanaume wake. Kuna mambo
Anakuwa sio mwanaume halisi.
atashindwa kuyafanya. Kwa hiyo anatoka kwenye nafasi yake kabisa. Kwa hiyo mwanaume ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo amekuwa akiwindwa sana, hata sasa hivi anawindwa. Ndio maana mwanaume usipo simama kwenye nafasi yako vizuri, adui lazima akupige.
Kwa hiyo mwanaume ni kila kuitwapo leo lazima mwanaume ujijue wewe unawindwa.
Anawindwa.
Uko kwenye mitego kadhaa ambayo imekuzunguka.
Unawindwa na adui. Sana sana.
Okay?
Na jambo la kwanza la kuzingatia au kuombea kwa mwanaume kwa ajili ya kudumisha mahusiano na maisha yake kiujumla, mwanaume jambo la kwanza anapaswa kuwa na Mungu. Kwa sababu tumeona kichwa chake ni Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo mwanaume huyu asipokuwa na Kristo Atashindwa kuongoza. Atashindwa kuwa mwanaume ambaye atakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanaume unayenisikiliza, unapaswa kuwa na Mungu. Mungu ajae ndani yako. Kwa hiyo unapaswa kumwomba Mungu akusaidie. Yaani kama wewe ni mwanaume ambaye unachukulia simple, kirahisi mambo ya Mungu,
Kila jambo liko
Mm. Very likely.
hauendi kwenye ibada, unachukulia poa, yaani tambua tu ya kuwa kwamba nafasi yako haitakuwa vizuri.
Mm. Mhm.
Adui lazima atakupiga.
Mm.
Kwa hiyo
Au mwanaume kwenye familia au mwanaume kijana
kabisa lazima amjue Mungu.
Okay.
Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanaume. Mambo ya msingi ya kuombea na kuzingatia. Kwa hiyo hata mwanamke unayenisikiliza unapaswa kumwombea mwanaume wako amjue Mungu. Yaani usifurahie tu mume wako anachukulia poa mambo ya kimungu, mara haendi kwenye ibada, mambo mara hasomi neno, yaani hivyo yupo yupo tu na wewe unasema ah basi, unachukulia poa. Mwisho
Mm.
Okay.
wa siku adui atampiga, na akimpiga kiongozi lazima na wewe atakuharibu na ataharibu familia kiujumla.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 10:27 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo mwanaume unapaswa kujaa Mungu ndani yako
Mm.
Mwanaume unapaswa kujaa Mungu ndani yako.
Yeah.
kabisa. Na jambo la pili la kuzingatia, mwanaume wewe unapaswa kuwa mfano kwenye kila eneo.
Mhm.
Mfano kwenye kila eneo.
Yaani uwe mfano kwenye kila eneo.
Mm.
Hapo nyumbani, mwanaume umeoa, upo kwenye mahusiano.
Okay.
Upo kwenye mahusiano, huyo binti anatakiwa kuone wewe ni mfano kwa sababu wewe ni kiongozi. Wewe ni baba kwenye familia, lazima uwe ni mfano kwenye mambo ya Mungu. Kama ni kusoma neno, kama ni kuhudhuria ibada, utoaji wa sadaka na mambo mengine yote mazuri, unapaswa kuwa mfano. Kwa sababu watoto wanamwangalia baba. Namna ambavyo unachelewa kurudi nyumbani ndivyo ambavyo na mtoto wako wa kiume anakuangalia kwamba na yeye kuna siku anachelewa kwa sababu baba anachelewa.
Mm. Na anachelewa. Baba anachelewa. Mm.
Sio tu anachelewa, kuna familia ambazo nyumbani, yani kwenye friji pale ndani kuna pombe
Hivi
Mm.
na mtoto wa kiume anaangalia. Kwa hiyo anakuwa anafahamu pombe ni jambo la kawaida kwa
Yeah, it's a normal
Okay.
sababu ameliona nyumbani na hasa baba anafanya.
thing. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mwanaume unapaswa kuwa ni mfano kwenye kila jambo. Hakikisha unazingatia namna ambavyo unaenenda. Kuna mke wako anakutazama.
Mhm.
Mimi nimeshaiongea na mtu mmoja na mshauri, ananiambia aliathirika kwa sababu ya mume wake. Mume wake alikuwa ni mtu wa kunywa pombe au wa kwenda kwenye klabu usiku.
Mm.
Kwa hiyo akawa anamlazimisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho wa siku akawa naye anaenda. Lakini kwa sababu gani? Mwanaume wake alimfanya aende. Kwa hiyo mwanaume kwa mwanaume unapaswa kuwa mfano.
Hakupenda yeye binafsi.
Asipokuwa ni mfano kwa sababu ni kiongozi, ni rahisi kumwangusha mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Ndio maana kwenye mahusiano kijana wa kiume asiposimama vizuri, ni rahisi huyo binti kuangushwa. Tofauti na kama binti yeye angesimama. Binti anaweza yaani mwanaume akiwa yuko ni mbovu, ni rahisi kumwangusha binti, tofauti na binti.
Tofauti na binti kumwangusha mwanaume.
Mm.
Yaani binti mara nyingi
Yaani kama mimi naweza kumwangusha Belinda, lakini Belinda hawezi kuniangusha mimi au?
kama mwanaume ana msimamo ni ngumu kumwangusha. Labda mwanaume na yeye awe amezingua, ametoka kwenye nafasi.
Okay.
Lakini mwanaume kwa sababu mwanamke mara nyingi wanakuwa ni wadhaifu hasa kwenye mahusiano.
Mm.
Angalia utaona wadada wengi wanaangushwa kwa sababu gani?
Yeah.
Vijana wa kiume ambao wapo nao.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mahusiano, kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona njia zake haziko vizuri, kuwa makini kwa sababu ni rahisi sana kukuangusha. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuwa mfano kwenye kila eneo. Yeah. Na jambo lingine la tatu, mwanaume unapaswa kuwa na kazi.
Okay.
Kwa hiyo kazi, uwe na kitu ambacho kinakuingizia pesa. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana kuombea. Kama wewe ni mwanaume unanisikiliza na hauna jambo lolote la kufanya, hakikisha unajitahidi upate.
Mm.
Kwa sababu chanzo cha uharibifu mwingine pia huanzia hapa.
Mm.
Tabia mbaya nyingi zinaanzia hapa. Mwanaume hana kazi ya kufanya. Unaona?
Kweli.
Ni rahisi kushawishiwa na pesa za nje. Hizi tabia za unasikia sasa hivi kuna mapenzi ya jinsia moja. Watu wanatumia pesa nyingi.
Unakuta kijana wa kiume yeye hana kazi, akiamka asubuhi labda anaenda kuzurura na kurudi, huko anakutana na majaribu mengi. Unakuta anaingia kwenye mitego kwa sababu hana kazi ya kufanya. Anakuwa hana kitu cha kumweka bize, hana kitu cha kumuingizia pesa. Na wewe ni mwanaume, mwanaume ni mtoaji. Mwisho wa siku unakuwa na familia, utatoa nini kwa familia? Watoto wanahitaji kusoma, mke anahitaji kula. Yaani kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, usitegemee mwanamke kwamba eti nitaoa bwana mwanamke mwenye pesa, mwanamke mwenye kazi. Hapana. Yaani wewe mwanaume jenga akili kwamba mimi ndio baba wa familia,
Wewe mwenyewe pambane.
Familia.
nitailisha familia yangu. Yaani ikibahatika mke wako ana kazi, mshukuru Mungu.
Yeah.
Lakini wewe ufahamu ya kwamba wewe ndio unawajibika 100% kumlisha huyo mwanamke ambaye utamuoa. Kama upo kwenye ndoa, kumlisha huyo mwanamke, watoto, kila. Yaani ukiulizwa kuhusu ada, ukiulizwa kuhusu chakula, usilalamike. Wewe ni mwanaume. Ni jukumu lako na ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha kama wewe ni binti unanisikiliza au mwanamke, muombe sana mwanaume wako kwenye ile eneo. Awe na kitu cha kufanya. Awe na kazi ambayo inamuingizia pesa. Kuna vijana wa kanisani, hata kama upo kanisani, upo busy na huduma na nini, hakikisha una jambo la kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku utashinda kanisani asubuhi, mchana, usiku utarudi nyumbani, unahitaji kula.
Kuna mwanaume ambaye anaweza akasema sasa hivi, Biblia inaruhusu mimi niombewe na mke wangu. Akiwa ameshikilia neno la nyie wanawake waombeeni waume zenu. Enyi wanawake waombeeni waume zenu, si ndio? Akashikilia hile. Kwa hiyo mke wangu yeye ni vizuri kuliko unavyoniambia mimi sasa hivi ning'ang'ane kuombea kila kitu changu. Sawa, nitang'ang'ana, lakini asilimia kubwa anaona kama maombi ya mwanamke anasikilizwa kuliko ya kwake. Kwa hiyo inakuwa labda ni changamoto, anaona nitawezaje sasa kufikia huko au kufanya hivyo, kwa sababu kama unaniambia ni mambo haya na ya kuzingatia kwenye kuomba kwa ajili ya mahusiano pia na mambo yangu binafsi ambayo sasa ndo nafanya. Mahusiano kuanzia kwenye kazi, mahusiano yako na Mungu, tumeshazungumzia hapo, mahusiano ya kila kitu, ya kuwa jinsi ya kuwa mfano pia. Lazima pia uombe. Unajua kuna ile kuomba kama kibali, eh? Kwa kama tunaomba kibali, kuna mwingine anakwambia mimi nimeoa.
Yeah, kabisa.
Nazungumzia wale ambao wako kwenye ndoa sasa.
Ndio.
Anakwambia mke wangu akiniombea na labda maombi yake ndio yanasikika vizuri sana.
Inatosha. Yeah.
Yaani anaamini hivyo kwa sababu Biblia inasema
Enyi.
Yeah.
Waombeeni waume zenu.
Waume zenu.
Yeah. Yaani ni sawa kabisa. Mwanamke anamuombea mume wake au mwanaume wake, lakini kuna ile nafasi ya mtu mwenyewe kusimama kwenye nafasi yake. Wewe ni mwanaume, licha ya kwamba utaombewa, lakini lazima wewe mwenyewe usimame. Kuna maeneo utafika kweli mke wako amekuombea, lakini unapaswa kuamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama una ile nguvu ya Mungu ndani yako wewe mwenyewe, ile ambayo ipo, acha ile ya kuombewa. Kama una nguvu ya Mungu mwenyewe ndani yako, itakuwa ni ngumu kufanya. Kwa hiyo licha ya kwamba mke wako anakuombea, licha ya kwamba mtu wako anakuombea, licha ya kwamba wazazi wako wanakuombea, mchungaji wako anakuombea, wewe mwenyewe binafsi unapaswa kuwa ni mtu wa maombi. Na hii imeleta shida sana kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kuomba, kwamba mke wake anamuombea na yeye haombi. Mwisho wa siku kuna mambo anashindwa kufanya. Kwa sababu gani? Hana nguvu ya Mungu ya kutosha. Maombi ya kuombewa na mtu tofauti na wewe ukiomba. Ndio maana hii imezua sana watu wengi kukimbilia kwenda kwa nani? Kwenda kwa manabii na watu kupewa, yaani kutabiriwa na vitu, kwa sababu wengi ni wavivu wa kuomba. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na unamwambia mtu wako kwamba asiombe sana, au wewe mwanaume unajifariji kwa sababu unaombewa, nikwambie tu kwamba ni vibaya, haifai. Unapaswa kutengeneza nguvu zako mwenyewe ndani. Je, huyo siku huyo mtu hayupo? Si unaombewa na mke wako, siku hayupo duniani inakuwaje? Si unaombewa na wazazi wako?
Utashindwa kuomba.
Si unaombewa na mchungaji, siku mchungaji hayupo, siku na yeye amechoka kuomba, bwana mimi nimechoka.
Mchungaji naye ana mambo yake ya kuombea.
Ehe. Au huyo mwanamke kuna siku toja kuombea na ukatoka huko nje ukakutana na jambo kubwa, unafanyaje? Kwa wewe mwenyewe unapaswa kuwa na nguvu za Mungu ndani yako mwenyewe. Yeah. Na jambo lingine, kwa hiyo mwanaume lazima awe na kazi, kwa sababu asipokuwa na kazi ya kufanya, asipokuwa na chanzo cha mapato, inakuwa ni rahisi pia adui kumkamata.
Kwa nini?
Anamwambia ni rahisi kwa sababu wengi kama hasa hana Mungu vizuri, anaambiwa nitakupa hiki na hiki na hiki na hiki, fanya hivi. Au mwingine anaingia tamaa, anaona maisha ni magumu, hasa kama upo mjini.
Maisha ya mjini na huna
Mm.
Mm.
kazi yoyote, ni rahisi sana kuingia kwenye ujambazi. Ni rahisi kuingia kwenye madili ya madawa ya kulevya.
Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Una kazi, unatamani kuwa na pesa, una mahusiano, Au una
Hauna kazi, hauna kitu kuongezea kipato. Mm.
Mm.
familia.
Mm.
Kila eneo ni pesa na hauna pesa, unafanyaje? Mwisho wa siku wanaingia kwenye tabia mbaya, madawa ya kulevya, tamaa, na
Tamaa, wizi.
Mm.
mwisho wa siku anakamatwa, anafungwa, anaharibikiwa au adui anampiga. Mwisho wa siku mshahara wa dhambi ni mauti na hakuna
Yeah.
Mm.
kingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kazi. Acha uvivu mwanaume. Kuna wanaume ambao wana akili kwamba nitaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ana kazi tayari, mwanamke mwenye pesa zake, unaona?
Mm. Ila si wapo.
Wapo ndio, lakini sasa wanaonisikiliza sasa hii kitu ni mbaya kwa sababu gani?
Wapo, wapo. Mm.
Wewe ni mwanaume. Kuna siku hiyo mwanamke utahitaji uwe na mke wako bwana, ufurahie, eh? Wewe ni kijana una miaka 25, unataka uwe kwenye mahusiano na mwanamke na miaka 50.
Mm.
Mm.
Kuna siku kuna wapo, kuna siku utamisi uwe na mwenzako,
Ah, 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 ah.
Ambaye
kijana mwenzako,
At your age,
mnalingana.
unafurahia yani siku na wewe umekuwa mtu mzima.
yeah, age yako.
Mwisho wa siku unapoteza nguvu, na ikifika ile muda unahitaji na wewe kuwa na mke, umeshapoteza nguvu zako kwa majimama, umepoteza muda wako.
Mm.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku unaanza kujilaumu. Kwa hiyo bora uwekeze kwa mtu wako, hata kama hauna pesa ukapambana.
Mm.
Mwisho wa siku hakuna watu wanaanza hivi usiku mmoja unakuwa na kila kitu.
Yeah, ni kweli.
Bora ukubali kuwa na kupita kwenye mchakato, upambane ufanikiwe, kuliko kukimbilia kwenda kutoka na majimama wakubwa. Mwisho wa siku huyo na yeye labda na mwanaume wake kule, hautafurahia.
Mm, kweli.
Yeah.
Unakuwa kwenye mateso mazito sana.
Mhm.
Kwa hiyo haifai, unapoteza nguvu zako. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu mzima, unahitaji kuwa na watoto, familia, unaanza kukosa hivyo vitu na unaona wakati umepita
Mm.
Okay, tuko naye hapa Mwalimu David Sima ambaye anatueleza mambo mengi haswa kwa sisi wanaume. Ni kama kakikao ketu hiki tukiwa tuko na Belinda hapa
kabisa.
Mm.
pamoja na kina dada wengine au kina mama wengine au wanawake kwa ujumla wote.
Kabisa.
Ehe, mambo ambayo tuna ya kuzingatia, ya mambo ya kuombea na kuzingatia kwa wanaume au mwanaume kwa ajili ya mahusiano bora.
Mm. Bora.
Tumeanza na ya kwanza kabisa ni mwanaume unapaswa kuimarisha mahusiano yako na Mungu.
Yeah.
Ya pili ni unapaswa kuwa mfano. Mwanaume unapaswa kuwa mfano. Tukaingia namba 3, kazi. Ndio tuko nayo hapa.
Mm.
Sawa, mambo yanazidi kuwa mazuri sana hapo na tunajifunza mambo mengi sana. Tumeishia kwenye kazi dakika 34 hii hapa, bado tuko naye hapa Mwalimu David Sima na atakuwa anaendelea kutueleza na kutufundisha mambo mengi ambayo ni mazuri zaidi haswa kwa sisi wanaume. Unajua mwanaume inabidi ajitambue na kufanya mambo haya ambayo unatakiwa uwe karibu na Mungu.
Yeah. Mm. Kama mwanaume, yani unatakiwa kustand on your position.
Mm. Mm.
Unajua eh?
Mm-hmm.
Yani jitambue kwamba wewe ni mwanaume.
Wewe ni kichwa.
Wewe ni kichwa cha familia.
Kabisa.
Okay. Sawa, Mwalimu David Sima, tunaendelea.
Kabla tujaendelea, kuna swali fulani hivi moja kichwani.
Mhm. Sawa.
Hivi ni kwa nini Mungu aliamua kumfanya mwanaume kuwa kichwa cha familia na sio mwanamke?
Mm. Mm.
Kwa nini sio mwanamke kuwa kichwa cha familia?
Mm. Mm.
Ni kwa nini mwanaume akaaminiwa kuwa ndo kichwa cha familia na sio mwanamke?
Tunakuja tu kwenye kusudi. Mwanaume tu jinsi alivyoumbwa.
Mm.
Yaani ana kuanzia mwanzo, Mungu alianza kumuumba Adamu wa kwanza.
Okay.
Hakuanza kumuumba mwanamke. Unaona?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo aliona yeye mwenyewe kuwa ni vyema Adamu ndo awe wa kwanza.
Mhm.
Unaona? Mwanaume.
Mm. Mm.
Kwanza ukiangalia tu nyie mna harakati nyingi sana. Hebu angalia harakati za wanawake. Yeye ndo awe, angalia hapo, yeye ndo awe ndo baba nyumbani. Mambo ni mengi, unaona?
Mm.
Mm.
Yaani hiyo ipo kuanzia Mungu mwenyewe akaona mwanaume atafiti kwenye ile eneo, akaanza hata Yesu mwenyewe akaja ni mwanaume. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaume. Kwa sababu gani? Wanawake tu kwa jinsi walivyoumbwa na jinsi walivyo kwa maumbile yao, na yani hawapaswi kupitia vitu vizito.
Mm.
Yaani mwanamke unajua ni pambo, ni urembo.
Mm.
Mm.
Ndio maana yani zamani mwanamke alikuwa hata hafanyi kazi. Mwanamke anakaa nyumbani, mwanaume anaenda kupambana. Ni sasa hivi tu mambo haya ya kupambana kazi.
Mm.
Ndio maana zamani pia
Ndio maana kuna jamii kama Waarabu bado wanaendeleza hilo jambo. Kwa mwanamke hapaswi kufanya kazi, mwanaume ndo anapambana, mwanamke ni ndani tu.
Ah. We.
Kwa sababu jinsi tu mlivyoumbwa, yani nyie hamjaumbiwa shida na kusumbuka. Yaani mmeumbiwa mkae mletewe kila kitu.
Okay.
Unaona? Sasa hii ndio maana sasa hivi kuna shida nyingi sana kwenye ndoa kwa sababu mwanamke yuko mara nini na yeye na kazi, mwanaume naye hivi. Sasa kama mwanamke hana akili vizuri, unashangaa anaanza kuingia kwenye majukumu ya mwanaume. Kumbe angepaswa aishi na mwanaume kwa hekima. Kwa hiyo imeumbwa tu hivyo, mwanaume ni kiongozi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuendelee na jambo lingine hapo.
Hata jeshini vitani ni mwanaume anaenda, mwanamke yupo tu. Wanawake wanatumiwa labda kupeleleza sana na nini, lakini mwanaume ndo anaenda front wa kwanza.
Okay.
Ndio tunamtanguliza.
Kiongozi. Yeah, yani hata wakati wa Wayahudi wakihesabiwa walikuwa wanahesabiwa wanaume. Ni wameumbwa tu ni viongozi.
Ndio, hiyo ndio nilikuwa nataka nikwambie hapa. Hata pia kwenye kuhesabu pale ni wanaume walikuwa wanahesabiwa.
Kwa ni jambo la kimungu kabisa.
Yaani kwa sababu
Hata hapa ndani. Tunaongoza.
Japenda.
Sawa sawa.
Japenda.
Tuendelea jambo la nne hapo.
Okay, jambo la nne.
Yeah. Jambo lingine mwanaume unapaswa kuzingatia marafiki. Yaani hapa ni jambo la msingi sana.
Yeah. True.
Mwanaume usipokuwa na marafiki wazuri ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu mara nyingi wewe ndo mtafutaji, unatoka asubuhi unaenda kutafuta na nini. Kwa hiyo huko unapoenda nje usipokuwa na marafiki wazuri ni rahisi sana wakakushawishi kwenye vitu vibaya. Mimi mara zote huwa nasema kwamba rafiki yoyote yule ana nguvu ya kukuathiri. Yaani usiseme tu, kuna wale wanaume wanajifariji kwamba mimi bwana niko hivi, mimi hakuna mwanaume, hakuna mtu akuniathiri na nini, mimi niko vizuri, nitakaa nao tu, hamna Yaani namna ambavyo unahusiana na watu wengine wanakuathiri tu. Yaani wewe DJ 4K na Belinda hapa, kuna namna tu mtaathiriana kwa sababu ya ukaribu wenu. Unaona? Hata kama sio kwa uzuri, kwa ubaya, ubaya ni uzuri. Unaona? Hata namna mnavyotangaza kuna namna huyu anaweza kukuathiri. Unaona? Yaani vyovyote vile atakuathiri. Kwa hiyo mwanaume unapaswa kuzingatia sana. Kuna wanaume ambao wameokoka lakini ukiangalia kampani zao nje sio nzuri. Lakini kanisani nikwambie tu mwanaume unaweza kupata marafiki wazuri ambao wanamjua Mungu. Kwa sababu hizo kampani mbaya zinakuingizia vitu. Watu wanapeana taarifa mbaya sana. Unakuta wanakaa kwenye vijiwe, wanaambizana, unajua bwana mwanamke ni hivi na hivi na hivi na hivi. Hizo taarifa zinaingia, unakuta mtu ana taarifa mbovu sana. Ukimuuliza unakuta ni company, marafiki zake wote wanaamini hicho kitu. Kwa hiyo ukiwa na marafiki ambao wanaamini vitu vibaya watakuathiri. Kwa hiyo mwanaume ni vyema ukawa na marafiki wazuri. Na wewe mwanamke muombee mtu wako, muombee kabisa. Mungu hashindwi na jambo.
Yeah.
Mwambie Mungu, namuombea mume wangu, namuombea huyu mtu nayehusiana naye, muepushe na marafiki wabaya. Kama wapo wabaya mtenge nao. Kuna namna utaona anaanza kubadilika. Kwa hiyo marafiki wana nguvu sana. Nishakutana na mtu mwanamke anasema mwanaume wake ana marafiki ambao wanamshauri kwamba huyu mwanamke hafai. Na ni watu wamefunga ndoa. Wanamshauri aende kwa mchepuko wengine nje. Na rafiki ana nguvu. Sasa kama mke wako sio rafiki, rafiki yako wa kiume ana nguvu zaidi ya mke wako, unafikiri nini?
Hiyo shida.
Huna la kumwambia. Yaani unakuta mwanaume ushauri badala ya kupewa na mke wake, anasikiliza wa marafiki zake.
Na mke wake.
Na unakuta ushauri wa marafiki zake ni mbaya tu.
Wahovyo.
Unaona? Kwa sababu rafiki anakaa moyoni. Akikaa moyoni lazima akuathiri. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni jambo la kuombea sana. Muombe Mungu akupe marafiki wazuri. Ukiona rafiki ambaye ana tabia mbaya sio nzuri, jiepushe naye kabisa. Kwa sababu kuna siku hilo jambo alokuambia litakuingia.
Na kama marafiki hawa hao ambao sasa tunawazungumzia ndio wabaya hao. Hao ndio wale wanaoleta connection. Bana wananipa ramani mimi nikaishi town hapa. Nikafurahi na familia yangu. Tunawachukuliaje sasa hao? Alafu sasa kama namuomba tena Mungu, Mungu nibadilishie marafiki. Alafu naona kabisa yani kwenye
Unaona?
kwenye maono huyu mbona anakimbia huyu?
Mwelewi.
Yaani kama ni anakusaidia kwenye vitu vizuri, wewe unapaswa kuwa makini. Kwamba bwana huyu rafiki yangu bwana DJ 4K mimi kuna mishe za kazi huwa ni connect. Unakuwa tu yaani sio kwamba umchukie kwamba namna unavyompa muda. Unafahamu kabisa DJ 4K mimi Huyu kwenye maadili ya kuniunganisha na kazi za maana yuko vizuri. Unaongea naye, unawasiliana, lakini unaweka mipaka. Akianza kuambia bwana twende sijui wapi, kuna sijui pombe na vitu gani, unamwambia bwana niko busy, najua nini, kuna mambo fulani nyumbani na hivyo na hivyo. Yaani unambania muda na wala haoni kama we ni mtu mbaya. Anasema bwana jamaa naye siku hizi yuko busy, lakini kwenye mambo ya msingi mnazungumza kabisa. Kuna marafiki ambayo hawamjui Mungu, lakini kuna mambo mazuri ambayo unaweza kujifunza kwao. Kwa mfano biashara. Yeye hamjui Mungu, lakini kwenye eneo la biashara anajua. Kwa hiyo unaweza ukawa naye akusaidia vizuri, lakini wewe unachukua kanuni ambazo ni nzuri, zile ambazo unachana nazo. Kwa hiyo ni kuweka mipaka. Pia hata kanisani wapo tu ambao wanamjua Mungu na wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo angalia, ukiona una rafiki ambaye hamjui Mungu, weka mipaka. Usiruhusu uharibifu uingie.
Usiruhusu uharibifu uingie.
Kabisa.
Uingie.
Sawa, kupitia 0747 005 105.
Kabisa.
Hebu uliza swali lolote hapo na utaweza kujibiwa. Wewe kama mwanaume. Kuna mwingine ameomba pia pale mwishoni atataja namba zake, kwa hiyo utapata kuwasiliana naye na kuomba ushauri kama wengine ambavyo wanatamani kuomba ushauri. Huyu pia ni life coach, kwa hiyo inabidi wewe tu amua. Utafanyiwa pia counseling kwa yule ambaye ana matatizo fulani hivi, basi unahitaji ushauri, unaweza ukasaidika kwa namna moja au nyingine.
Au nyingine, yeah.
Kwa hiyo wala usijali. Kwa hiyo utaweza kufahamu mengi kuhusiana na Mwalimu David Sima. Sawa, mambo matano tumesha zingatia hapo.
Manne. Nina swali manne hapo.
Manne.
Yeah. Kuna swali moja limekuja tena kichwani.
Ndio.
Hayo ndio tunataka sisi.
Na yeye atuambie, si mwanamke sisi, yeye namna gani yeye ni kuna mambo hayapo sawa.
Atakuwa labda kuna kitu anatafuta.
Yeah. Okay, unazungumziaje kwa wale wanawake ambao wanasimama nafasi ya mwanaume kwenye familia? Yaani mume yupo na yeye pia, yeye kama mwanamke, mke au mama wa familia yupo, lakini anachukua zile responsibility zote za mwanaume sasa anajenga kwake.
Majukumu.
Unazungumziaje? Yaani kwamba yeye anaona kwamba mimi nafanya hiki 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 hiki, mume wangu mimi hafanyi chochote. Unazungumziaje? Au kwa sababu yani kuna aina fulani hivi ya wanawake ambao huwa wanachukua responsibility au wanabeba zile responsibility za mwanaume. Yani kwa sababu kila mwanaume ana responsibility zake. Na kama mke na mwanamke ana responsibility zake, lakini kuna wanawake wanachukua zile responsibility zile za wanaume.
Nimekuelewa.
Unazungumziaje hapo?
Mimi nimwambie tu mwanamke wa hivyo anamuharibu mwanaume wake. Anamuharibu mume wake.
Mwanaume wake. Kwa nini?
Mwanaume wake.
Ya, kwa sababu huyo anakuwa anatengeneza mwanaume ambaye ni yani kwenye jamii inakuwa ni hatari. Yaani wewe mwanaume unalala, unaamka, upo ndani, mwanamke anatoka kupambana. Hata kama mke wako ana kazi, pambana wewe mwanamke, mfungulie hata mpe mtaji, mwambie shika, mfungulie sehemu afanye kazi, mfundishe hata kama ni mvivu mvivu, mfundishe afanye kazi. Usimlee hivyo. Unaona? Mwisho wa siku wewe utakuwa haupo, itakuwaje? Atashindwa kufanya vitu. Kwa hiyo hakikisha kuna yale majukumu ambayo anapaswa kufanya mwanaume, na wewe mwanamke unaona ana mwenzako anakosea au anakuwa hayafanyi, unatumia hekima kumsaidia. Unamwambia bwana, swala ada hili nitakiwa kalipe wewe. Ni kweli wewe una pesa umetoa, unamkabidhi, unamjazia kwenye wallet, au unampa anaenda, mwambie kalipe benki au nenda shuleni. Ya. Unamsaidia kwamba yeye ni mwanaume anatakiwa afanye hivi. Unaona? Kwa hiyo usikubali mwanaume wako afanye majukumu na unamchekea tu ndani. Hapana, unamuharibu. Hakikisha unamsaidia. Msaidie kwa namna ambayo ni nzuri, huyo mwanaume asione kama vile unamshusha hivi, unamdharau.
Kama
Hapana.
Unamshusha heshima.
Yaani hata kama una pesa, kuna familia ambazo mwanaume hana pesa na mwanamke ndo ana pesa. Lakini ndani pale watoto wanafahamu baba ndio anatoa pesa. Hawajawahi kufahamu kabisa kwamba mama ndo ana pesa.
Mama ndo ametoa hii.
Ila kila pesa wakiomba, mama anawaambia nendeni kwa baba yenu mkaombe. Na kule pesa zipo, mama ameshaweka kule pesa. Unaona? Muda mwingine anazuia bwana, hapana, na hana, lakini Kwa sababu gani? Ni baba. Yaani yule mwanamke ana hekima ya kuishi na mwanaume wake.
Okay.
Kuna ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu gani? Mwanamke anakuwa na uwezo kipesa.
Mm.
Sasa huyo mwanamke asipokuwa na hekima atamharibu huyu mwanaume. Lazima akae naye vizuri. Pia kuna wanaume ambao pia na wenyewe wanakuwa na, yani wanakosa ile, lazima mwanaume unajua ukikosa ile anakosa pesa na nini, anakuwa yani anakuwa insecure, hana usalama fulani hivi.
Yeah, it's
Kwa hiyo sasa mwanaume naona nisikiliza na upo kwenye situation kama hii, unapaswa kujiamini.
Mm.
Jiamini, pambana, tafuta kule, nenda nje, pambana. Muda mwingine hata kama unampa mawazo, si pesa zipo, mke wako anafanya kazi nzuri, leta idea, tufanye hivi na hivi na hivi, nenda na ukipewa.
Mm.
Kuna wanaume ambao wanawake, yaani wake zao wanawaamini, lakini anaenda huko nje anapoteza pesa, anaharibu na nini, anapoteza imani kwa mwanamke, mwisho wa siku hamna kitu kinaenda.
Mwanaume.
Kwa hiyo ukiaminiwa aminika.
Mm.
Okay.
Na kwa uchumba, je, kwenye uchumba pia tunaweza kutumia mambo haya haya kuzingatia?
Ya, sasa kuna namna, kuna mipaka inatakiwa ifanyaje izingatiwe. Kwa mfano kwenye uchumba unaona kabisa mwenzako, mwanaume wako hana kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hana kazi au unafahamu ni mvivu. Jambo la kwanza, mfundishe na msaidie. Na ufahamu ya kwamba jinsi unavyoona yupo hivyo hivyo, hata kwenye ndoa ukimuona hivyo usiende kuchukia. Kwa hiyo kama hana kazi unaweza kumsaidia, kumfanyia connection. Nimeshakutana na wanawake wananiambia, yani mimi na CV za mume wangu na vyeti vyake kila kitu, nampambania, namtafutia kazi. Na wengine anapambana kweli, nampatia mume wake anapata kazi. Kila kazi ikitoka ana apply, ana apply, ana apply.
Mm.
Anapata. Unaona?
Mm.
Unamsaidia na nini, ni mvivu, unakuwa unakoma naye, unamsaidia. Na kama mwanaume anakuwa yupo tayari kujifunza, inakuwa hamna ubaya. Issue inakuja, unakutana na mwanaume ni mvivu, hapendi kazi, alafu hapendi kusaidika, hapendi kujifunza.
Mm.
Asa hapo ngoma, kama hujaingia naye kwenye ndoa bora uachane naye. Kwa sababu atakusumbua. Ni kichwa ngumu, hana pesa, anapewa idea za kufanya, hataki, yupo tu. Anataka aamke, aangalie TV, aamke nyumbani pale ale, ashinde tu nyumbani.
Mm.
Ni hatari sana. Kwa hiyo kwenye mahusiano kama yupo wa hivyo msaidie.
Ah. Mm.
Kama anasaidika enda naye. Kama yuko tayari kujifunza, basi ukiingia naye kwenye ndoa uwe tayari kuyaona hayo ambayo unayaona kwenye mahusiano.
Ndio atakuwa matokeo haya.
Ehe, la sivyo mimi huwa nawaambia kama kuna mambo unayaona kwenye mahusiano, ukienda kuyaona kwenye ndoa usishangae.
Okay.
Kwa hiyo yani usiweke matarajio makubwa kwamba atabadilika na nini nitamuombea. Wewe tarajia kwamba haya nayoyaona kwenye mahusiano nikiyaona kwenye ndoa wala sina shida, naweza nikayabeba.
Mm. Kwa sababu nishayaona hivi.
Kama huwezi kuyabeba, muache kabisa.
Okay. Sawa, kuna mtu mmoja ameuliza, je, kwenye kutoa kwenye mfano, mwanaume kuwa mfano, je, hata kunijali ni mfano au kujali familia yangu pamoja na mimi mwenyewe huo si ni mfano bora? Lakini kuna mwingine sasa, maswali kama yanaendana endana haya. Okay, anasema mimi nina mchumba lakini hata hajali hata nikiumwa. Kwa hiyo yani na yeye hizi ni kujalijali.
Huyo ni mwanaume.
Ah, huyu ni mwanamama huyu. Ni kutokea kule Soweto, anaitwa Ana. Huyu wa kwanza hajataja jina lake. Lakini huyu anaitwa Ana, anasema nina mchumba lakini hata hajali hata nikiumwa.
Hajali.
Mm.
Sasa hapo ni hatari sana.
Mm.
Inategemea na hajali kwa namna gani. Lakini kama una mchumba na akiwa anaumwa hauwezi kumjali wala kumsaidia, pia sio jambo zuri. Kwa hiyo unapaswa aidha huyo mtu afahamu.
Mm.
Kuna watu yani wamekulia mazingira tu hawajui kujali. Unaweza ukamsaidia ukamwambia, unajua mimi nikiumwa napenda uje unisalimie hospitali.
Mm.
Njoo niletee hata machungwa. Nifanyie hivi na hivi, nifanyie hivi na hivi. Napenda kwa sababu naumwa, mimi ni rafiki yako, mimi ni wa kwako.
Mm.
Mfundishe. Huenda amekulia mazingira tu anaona mambo ya kawaida, mtu anaumwa anakoma zake hospitalini aende kusalimiwa na nini hivyo. Kwa hiyo msaidie. Kama ni mtu wa kujifunza atajifunza na siku nyingine atafanya vizuri. Lakini kama hayuko tayari kujifunza, hapo ni jambo lingine tena.
Kwa hiyo jaribu wewe mwenyewe kumweka, yani wewe ndo kumuonyesha.
Kabisa.
Kama yeye hakujali, wewe mjali, mjali.
Yani jambo lolote lile ukiona kwenye mahusiano kwa mwenzako hujalipenda, msaidie, mfundishe.
Mm. Mm.
Kama ni mtu ambaye yuko serious na yuko tayari kujifunza, atalichukua na utamsaidia. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo msaidie, usizani huyu ni mtu amekamilika, anajua kila kitu. Asipokujali unanuna, unachukia, asifanya kitu fulani unachukia, ugomvi. Mfundishe, mwambie mimi napenda hivi na hivi, siku nyingine usifanye hivi na hivi.
Amefanya tena, mfundishe. Sasa usianze kuona kwamba yeye nitakiwa asikosee, na yeye kuna muda anakosea. Kwa hiyo wewe tumia hiyo nafasi kumsaidia na kumfundisha ili awe bora zaidi.
Hivi haiwezi mwanaume anapokuwa labda anaambiwa kama hapo kumfundisha, kuna mwanamke anaweza sisi kama wanaume huwa ukituambia mara ya kwanza, mara ya pili, tunaona kama
Unatupanda kichwani.
Unatupanda kichwani.
Alafu kwa nini inakuwaga hivyo?
Alafu kama unatukejeli.
Kwa nini?
Alafu kingine pia, mimi kuna kingine nimeshaona, mwanamke anapenda kumwambia mwanaume kwa msisitizo. Unajua wanaume sisi tukiambiwa kitu tunaelewa, tunaambiwa ni cha ukweli, lakini tunanyamaza, tukusikilize mpaka pointi yako, tuishie hapo. Lakini mwanamke anaona kama hatuelewi, anatamani tena kuendelea kuongea, Alafu inaboa sasa.
Kuongea. Inaboa.
Sisi tunatakiwa tufahaje sasa?
Yaani unajua, yani tuseme tu mwanaume kwa sababu yeye ni kiongozi.
Hapo inakaaje jamani?
Kawaida ya kiongozi ukimkosoa, anaweza, yes ni kiongozi, anakusikiliza, anakuelewa. Linamuingia akilini. Anaweza asikwambie ndiyo sawa nimekuelewa na nini.
But sasa
Lakini linakaa akilini. Ah, huyu hapendi hivi na hivi na hivi. Ni nature ya wanaume wengi iko hivyo.
Lakini sasa sisi tunapenda kuona ile response kwamba nimekuambia kitu fulani, jambo fulani, onyesha basi sawa umeelewa.
Umeelewa.
Yes, ndio tunachopenda sisi, kwa sababu sisi nikakurekebisha, nakwambia kitu fulani 1 2 3, sipendi hiki, nataka hiki. Basi yani afu umenyamaza, yani there is nothing unaonyesha. Yani you're just there umenyamaza. At least kuonyesha a positive reaction, kuonyesha kwamba nimeelewa.
Nimeelewa. Yeah, hiyo ni nzuri, ni vizuri sana, lakini wengi unakuta kwa sababu tu vile wamekulia mazingira, ah, mimi mwanaume huyu binti hivi, lakini wewe ukiona hivyo ujue linamuingia akilini.
Why is that?
Wewe mwambie afu mpotezee. Unashinda kuna siku anakwambia aisee, siku ile nilikuelewa sana.
Unakuja kuniambia
Nilikuelewa sana. Anakwambia nilikuelewa sana, ulinisaidia sana. Wewe mwambie.
Baada ya matokeo.
Wewe
Nataka uniambie saa hiyo hiyo kwamba nimekuelewa.
Kuna aina ya watu, kuna mtu anaweza kuambia hapo hapo, ah, nimekuelewa. Kuna mwingine akwambii nyingine, kwa sababu kwanza tunajua yeye ni kiongozi, kwanza umemshushia heshima, umemkosoa sana.
mpaka matokeo
Kwa hiyo anakuja kukwambia baadaye ulinisaidia sana pale. Na mwingine anaweza kukwambia hapo hapo, mwingine baadaye.
Kuna mtu anauliza swali hapa, anasema anatoa cha kwake, anasema jinsi inavyokuwepo. Huyu anasema shalom.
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 Anasema wa kwake sasa kumfundisha hafundishiki, hajifunzi, alikuwa hana kazi, nikamtafutia kazi, hajawahi kunionyesha mshahara wake, na mwisho kaniacha, kaoa na ndoa ameshaivunja sijui mahakamani huko. Yeye ndo alivyoandika hivyo. Kwa hiyo kuna ambao wanaogopa basi, wanaona kama huyu ni mchumba, nikimpatia maarifa haya anaweza labda akanikimbia mwisho wa siku.
Sasa wewe nafikiri kwa sababu ni wa kwako, wewe msaidie. Akikukimbia, mimi wanasema mtu akikukimbia huyu wakuwa wa kwako. Wa kwako atabaki. Unaona, wewe msaidie kwa sababu kufanya wema siku zote, tenda wema. Mtu yani wewe jifunze kufanya wema kama mwana wa Mungu, kwamba mimi nitafanya wema. Matokeo baada ya wema wewe hayakuhusu, lakini wewe umefanya wema. Kama atakuacha basi, lakini wewe ulimsaidia. Kuna wapo ambao wanawasaidia na wanabaki. Hasa kwa sababu kuna wapo wanakimbia, tusite kufanya wema. Kwa hiyo wewe endelea kufanya wema, kuna siku atabaki.
Kuna mwingine analalamika hapa, anasema habari, mimi ni na mchumba wangu anakuwa busy muda wote. Ukipata salamu siku hiyo utakuwa na bahati sana. Wakati mwingine unakuta mnaongea kwenye simu, baada ya muda utaona kimya, tayari kashafika masafa kalala. Naitwa Ana.
Sasa huyo yuko, inategemea sana kwanza na huyo mwanaume anafanya kazi gani. Na jambo la msingi nafikiri hapo, kama hajawahi kumfundisha, mimi napenda kusema lazima umfundishe kwanza. Kama hajawahi kumfundisha umuhimu wa mawasiliano, amfundishe kwanza kwamba kuna umuhimu sana wa kuwasiliana. Kweli kuna wanaume ambao wana changamoto za kuwasiliana. Yaani anaona ni poa tu akiamka asubuhi asipomcheki mtu wake na nini hivyo ni okay, lakini ukimfundisha anafundishika. Lakini kama ni anauelewa, ushamfundisha anaelewa, basi fahamu kuna mtu ambaye anampa muda.
Okay.
Kuna mtu ambaye anampa muda. Kwa hiyo awe makini. Kama ni mahusiano tu aanze kumfuatilia vizuri. Utakuta huyu mtu kuna sehemu anatoa muda wake. Mimi nikwambie tu hakuna mtu ambaye yuko busy kwa mtu anayempenda, ndugu yangu. Mimi na kaka yangu ni mwanajeshi. Yaani alikuwa kwenye kozi ngumu sana, lakini Yaani haipiti siku, lazima anatenga muda nusu saa anaongea na mke wake, anampigia hata video call wanaongea.
Na ni kwa muda mrefu tu.
Yaani yupo kwenye kozi ya ilikuwa ya miezi 6 lakini wanawasiliana. Unaona? Kwa hiyo hakuna eti nakwambia mimi niko busy kazini sijui vitu gani, hakuna. Nakwambia hakuna. Yaani kama atakuwa busy asubuhi, mchana, hata usiku anashindwa kutulia na wewe hata nusu saa ya kuongea na wewe. Kwa hiyo unakuta ni uongo tu. Na hiyo ya kulala kuna muda mwingine bwana mtu ana kazi ngumu. Amechoka tangu asubuhi, mishe nyingi na nini na nini. Kwa hiyo unakuta usiku wanaongea, usingizi unamchukua. Usingizi ni jambo ambalo sio la hauamui, unachukuliwa tu. Kwa hiyo atenge tu muda mzuri wa kuongea naye, labda asiende sana usiku mpaka yaani inamchukua kulala. Na wengi wa hivyo unakuta wameongea sana, mwisho siku wamepoteana usingizini huko, na sio vizuri.
Sawa, dakika ya 57 hii hapa, sisi na muda wetu nao unazidi kututupa mkono. Mimi natamani siku moja tuje turudi wakati tuna sawa. Natamani siku moja tuje pia kurudi kwenye lile somo letu la kipindi kile. Tuje tujifunze tena kwa wakati huu. Labda na sisi tunaweza tukaelewa zaidi. Ambayo inaongeza ladha kwenye mahusiano.
Kuongeza
ladha kwenye mahusiano.
Basi sawa. Kuna jambo hapa kabla hujahitimisha. Kuna jambo ambalo linatesa sana kwenye ndoa. Unakuta mwanaume yupo kwenye ndoa na mshauri wake mkubwa ni mama yake au watu wengine nje, tofauti na mke wake. Kwa hiyo nataka nikazie tu kwa mwanaume. Kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, hakikisha mshauri wako wa kwanza ni mke wako. Kiongozi, kwa sababu ni msaidizi wako. Kwa hiyo hakikisha unayasikiliza ya kwake kwanza. Kama wazazi wako wataongea, yani iwe nyie mje muamue kwanza. Sio mke wako anakuambia jambo lakini mama yako akiongea tu tayari. Hapana. Wewe unapaswa kumsikiliza mke wako, ndo mshauri wako wa kwanza. Mama yako ni mshauri wa baba yako. Kwa hiyo wewe mwanaume kuwa na msimamo, kwa sababu hili jambo linaharibu sana ndoa. Nakuta kijana wa kiume kila kitu, mama, kuna mama wa hivi kila kitu kwa kijana wake wa kiume, umekula leo, amekupikia nini, sijui. Waache waishi maisha yao, wewe baki na mme wako. Unaona? Kwa hiyo mwanaume kuwa na msimamo. Kweli kuna wanawake wanakuwa wanataka kucontrol watoto wao hivi na hivi, ampangie waishi wapi, wapate watoto wangapi. Msimamo. Mwanaume weka msimamo na ukae na mke wako vizuri, kwa sababu wanawake wanachukia sana kuona yuko na mtu ambaye hawezi kumshauri. Akimshauri ushauri wake anapiga chini, anachukua mama yake. Haifai kabisa.
Sawa.
Hii topic ni ndefu sana.
Ya, ni ndefu kweli.
Ndefu sana. Alafu mimi nina maswali sasa
Na hii mimi natamani iingie kwenye ile mada, kwenye ile jambo, mada ile ambayo sasa tulikuwa tunaisemea hapa. Ili yale mambo tena tuweze kujikumbusha vizuri. Kama kuna mambo fulani hivi vijana hawajaelewa.